Kutoka shule ya msingi ya Mitua, tayari kuwaletea shairi lenye mada vyakula bora. Naingia kwa madaha, moyoni nayo raha, mengi nayo ntawapasha, sikieni kwa bashasha. Yako afya boresha, usijepata presha. Vyakula vya kiasili tuviguze na tuvile. Mihogo nazo mbatata, nguvu jijaze mwilini. Chemsha mlo utapata uwezo kucheza siku nyingi. Nduma nazo mbatata, jaza yako sahani. Vyakula vya kiasili tuviguze na tuvile.
MCHONGOANO.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, unaona huyu mjamaa ni mnono mpaka akilala blanketi inaingia swalo.
MCHONGOANO, unaona huyu jamaa akona kichwa kubwa kama ugali ya makumbusho.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, huyu mjamaa ni mweusi mpaka akienda kuota jua ananuka blouse.
MCHONGOANO, unaona huyu jamaa amenona mpaka anataki shati na mwiko.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, unaona huyu mjamaa shetani alimfukuza juu ya kupaka bibi yake lipstick kwa matako.
MCHONGOANO, unaona huyu jamaa amekonda kama unafikiria toothpick ya chips.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, unaona mjamaa shosho yake amezeeka mpaka anaweka mchele na maharagwe yele yangwe.
MCHONGOANO, unaona huyu jamaa akona meno mbili kwa matako, akienda kwa mvua gunia chuma maboni.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, wewe ni mweusi mpaka ukienda kwa jikoni kupika masufuria zinaanza kupigana.
MCHONGOANO, unaona huyu jamaa amekonda mpaka anachujua kwa tundu ya ukuta.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, wewe MCHONGOANO, MCHONGOANO, wewe ni mweusi mpaka ukilala
MCHONGOANO, unaona huyu jamaa. Huyu jamaa ako na nywele mbili kwa kichwa na anadaisha kunywa bango.
Aya, sawa sawa, asante. Kuna mchongano ingine? Nani? Nani?
Mitua Primary School. MCHONGOANO, MCHONGOANO, unaona huyu jamaa amekonda mpaka akienda kwa choo anashikilia kwa cha pili asiende na kinyesi.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, umeona huyu jamaa ni mfupi sana hadi anapiga njaro chini ya kipekee.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, huyu jamaa alikuwa anajisaidia kwa kichaka, alafu radi ikamulika akasema, "Mungu usinipige foto kama ninajisaidia."
MCHONGOANO, MCHONGOANO, umeona huyu jamaa kichwa na mnaona, lakini huku chini amekonda. Sasa alikuwa anaenda na kwa matatu, wakamwambia ati sisi huwa hatuchukui na mikachi.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, huyu jamaa ni mweusi mpaka akienda kwa basi wanasema makaa kwa buti.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, umeona huyu jamaa ako na masikio na pana pana hadi akipita na kwa hoteli kama chai ziko na kadamu zinapoa zote.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, huyu jamaa amekonda mpaka akimeza njugu unaweza ukafikiria ako na mimba.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, umeona huyu jamaa amekonda hadi akinama mafi inachungulia.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, shosho huyu jamaa amezeeka hadi anapigwa shock na moshi ya ugali.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, umeona huyu jamaa gari yao imezeeka hadi ikikanyaga ball inagwama.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, huyu jamaa ako na kisogo mrefu mpaka akipiga bako inaingia kwa mfuko ya nyuma.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, huyu jamaa amenona nona sana hadi akipiga gona na matako na zinachungulia chungulia kwa mfuko.
MCHONGOANO, MCHONGOANO, huyu jamaa amekonda miguu mpaka anafunga socks na mshipi.
Haya, haya, sawa. Grupu ingine, asanteni. Grupu ingine. Na alafu ongea kwa sauti. Wenye wanaongea huko. Nani wanaongea? Haya. Mwanahabari.
Ni Amina Kisiang'ani kutoka darasa la sita, tayari kuwakariria shairi lenye mada "Kinanuka wacha tu". Ilikuwa Jumatatu nilipotoka shuleni, nilikiona kiatu kimeangushwa chumbani. Harufu kwenye kiatu kilinijaa puani, kuna panya kwa kiatu kinanuka wacha tu.
Kumbe hata sio panya, ni sokisi na shangaa. Ndugu zangu na kuonya, ya usafi zingatia. Zikusanye soksi zako, uzioshe na kuambia. Hewa safi ya chumbani, sote tuifurahie. Swadakta.
Msingi ya Mitua tayari kuwaletea shairi lenye mada Mola wangu niepushe. Mungu nipe sura mbaya kama nyani na nguruwe, nichekwe hadi Ulaya, uso wangu hulaniwe. Siwezi kuona haya, liwe lolote na liwe. Mola wangu niepushe, nisipate afya mbaya. Bora niwe nina njaa, nichokore mapipani, nitembee na kukaa popote hata mtini. Afya iwe inafaa kuliko tabu mwilini. Mola wangu niepushe, nisipate afya mbaya. Magonjwa yameenea ya kuua na kutisha, saratani na mafua, kichocho na kuharisha, yote yakikufikia yataenda na maisha. Mola wangu niepushe, nisipate afya mbaya. Naomba nitangaze, kila mtu hajichunge, gonjwa hili tumalize, wananchi tujiunge, ukimwi tufukuze, mbio mbio tujiunge. Mola wangu niepushe, tusipate afya mbaya. Sadaka.